Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa the late Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, Mama Ida na William Samoei Ruto. Iko leo nataka kuongelea mambo ya ODM as party. Mimi nimetulia naangalia vitu na umbali, sio kwa sababu wengine wetu ni waoga, hapana. Ni vile bado tuna mourn Raila Odinga na zile vitu tunafanyika leo inatuuma kama wafuasi ama disciples wa Raila Odinga kama mimi. Jambo la kwanza ambalo nataka kuuliza party leaders wangu ambayo ni Dr. Oburu Odinga, na hii kitu pia nataka kuappeal kwa wale viongozi wa kitambo ODM wakina William Ruto. Sasa hii nimeona iko shida na ni shida kidogo sana kwa upande yangu, kwa sababu huyu ni Winnie tu. Ni Winnie. Mimi kwa watu wote ni Winnie ndio naangalia familia ya Raila. Hao watu wengine mimi siongelelei. So mimi nataka kuuliza, since ODM ibuniwe ama ianzwe, ODM ilianzwa after referendum ya 2005. Then tulikuwa na ODM Kenya, then ikapasuka ikakuwa ODM, then Kalonzo akaenda na ODM Kenya. Mimi nauliza tu swali. Wakati ODM walisimamisha Raila Odinga president in 2007, ambayo 2007 hiyo tukarigiwa election ambayo Kibaki aliingia na nguvu. Immediately ODM as party ikapoteza watu, ilipoteza watu 4. Ilipoteza Kiptaito, ilipoteza Kones na Laboso kwa ndege, na ikapoteza Mugabe Were. Ilipoteza watu wanne. Wakati walipoteza watu wanne, mtu mwingine alikuja kusimama kwake, ilikuwa ni Mugabe Were. Passaris waleta Passaris asimame kwa Mugabe Were ambayo Waititu alimuuma. Then kwa Kiptaito sijui walisimamisha nani kwao huko akashinda. Then Kones bibi yake ODM wakakaa chini wakasema wanapea Kones bibi yake pia akakuja akashinda. Then wakapea Laboso, wakapea sister yake Laboso ambaye alikuwa governor wa Bomet. Aliingia kulingana na kifo ya sister yake, akapewa nafasi akakuja kukuwa MP na akakuja akakuwa governor wa huko ambaye alikufa kama yeye ni governor. Ule sister yake mkubwa wa kwanza alikufa kama kwa ndege, huyu akakufa kama ni governor. Tukakuja tena hiyo ikaenda hivyo. Wale walipewa masters wao, wengine madugu zao, wengine wa bibi zao waende na ticket ya ODM. Tukakuja tukaenda kwa by election Otieno Kajwang' around 2014 hapa 2015 hapo Otieno Kajwang' akaenda. Wakaangalia Homa Bay mzima, wakasema sheria ya ODM na dini ya ODM lazima family ya Otieno Kajwang' Nyakwar Nyakwamba iendelee. Wakapea Moses Kajwang'. Wakapea Moses Kajwang' ambayo Homa Bay as County wajawahi ona seneta mwingine. Seneta wanajua ni mmoja tu, Moses Kajwang'. Alipewa kwa sababu gani? Otieno Kajwang' alikufa kama ni senator, so waka replace brother yake kwa hiyo nafasi yake. Ikakuwa hivyo hata the late Mudavadi, ule Mudavadi kwa power brother baba yake sijui ni nani wake baba yake akapewa na KANU hiyo enzi, baada ya kwa uongozi mpaka leo. Akina Niri nani hiyo group. Tukakuja juzi by election ya mwisho juzi hapa tukakuwa na nani? Tukakuwa na Boyd Were Homa Bay. Boyd Were baba akatoa hii statement, hata kama wameua Ong'ondo Were, lakini Ong'ondo Were nyaka dhi mbele. Ni nyumba ya Ong'ondo Were lazima iendelee mbele. Sasa mimi kwa hiyo nini wakachukua Boyd Were wakapea MP leo. Boyd Were alisimama na Roko ambaye amekoma, alisimama na ule jamaa anaitwa Ogada ambayo amesaidia wamama wa majane nini shule nini, akawachwa wakapea Boyd Were MP. Hawakuongelelea mambo ya kuolewa kwake, party kumpiga mambo ya kuolewa, kuoa, kufanya nini, bado ni mtoto hajamachua, hawakuongelea hiyo. Walimpea kama kureplace Ong'ondo Were kwa Ong'ondo Were iendelee, ambao tunashukuru kama party ya ODM kureceive na kupata hiyo kitu, kama kijana mwenzetu pia amepata, ili vijana kama sisi tukuwe na moral kukuja kutafuta hizo viti. Swali yangu inaenda hapa. Kwa nini ikifika kwa family ya Raila, imefika sahi kwa Winnie, tunaleta vikwazo mingi? Tunaweka mama atusiwe, tunaweka Winnie atusiwe, mara hajaolewa, hajakomaa, ananga interactingi na watu, aongeleshangi watu, anakuanga na kiburi. Kwa nini ikifika kwa Raila, nyumba ya Raila, hata hiyo chama ambayo tunavunia saa hii iko na logo ya R, haina logo ya Odinga, iko na logo ya R, Raila. Leo tumeweka mambo mingi, vikwazo mingi, tunaongea mpaka watu wanakuwa funded, wengine wanapewa, wanabunge wengine wanapewa pesa ili watusi Mama Ida, waingilie Winnie nini nini. Na Raila as Raila, mimi Gaucho, kwa nini nimekaa silent? Hao watu wote ambao wako kwa hiyo leadership ya ODM. Sasa hii wengine wanasema Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida hapendi watu, nini nini. Tuendeni kwa hao viongozi wote, wale viongozi. Mniambie kiongozi mgani bibi yake kuanga mzuri? Mama Ida mlikuwa mnakula kwake, mnaweza kunywa chai, lazima protect bwana yake ama ange protect Raila. Kama mwanamke yote anaweza protect bwana yake, either kwa mabaya ama kwa wanawake ama kudanganywa kunywe mpaka asubuhi. Hakuna mwanamke anaweza kubali bibi yake, bwana yake akuwe na marafiki ambaye wanaweza mzungusha ama wanaweza mnini vibaya. Kila mtoto ama kuna bibi anajua. Mimi nimefanyia Kidero kazi. Kidero bibi yake sasa angepata umekanyaga nyasi. Nyasi, wacha kukula. Nyasi. Nyasi. Kidero angewaita kwake Muthaiga kama bibi yake yuko. Na ndio mtu akuwe na bibi lazima ukuwe na bibi ambaye anakucontrol. Ndio Raila kuwe na huo Mama Ida mpaka leo, ndio tuone Mama Ida tumuite Jacom. Mama alisacrifice mambo mingi. Mama amekaa miaka, baba amekaa miaka 9 kama mama anamngoja. Saa hii hata viongozi wale wako hapo juu, muende mshikwe mkae 7 months ndani kama mtapata mabibi zenyu. Kama watakuwa wamebadilisha mpaka mali yenyu kwa mafamili zao. Mimi naona saa hii watu wanatusi Winnie na mambo mingi. Mimi Winnie personally si rafiki yangu sana. Lakini hajai nikosea, sijai mkosea, hajai nifanyia madharau mahali popote, hajai ambia baba yake, juu alikuwa na capacity ya kuambia baba yake, mimi sitaki uongee na Gaucho, ama sitaki ushinde na Gaucho, ama sitaki Gaucho anini. But mimi nilikuwa rafiki ya sister yake Rosemary Odinga, ndiye alifanya nikakuwa close na hiyo family. So mimi tulikuwa close sana na ni mama na baba. Mama na baba na Rosie. Na Rosie juu ugonjwa hatukuwa tunaona sana. So mimi naweza sema jamani, Dr. Oburu Odinga ambaye ni party leader wangu, wacha kusikiza watu wa nje. Tafuta, unajua bibi ya ndugu yako, unajua watoto wa ndugu yako, kaa nao chini. Sisi bado ni wafuasi wa familia Odinga, tuna support Raila, tuko hapo na tuna support Raila, ODM kwa sababu ya Raila na yale ambayo amesimamia nchi na ile kuleta hii ODM ili itusaidie kwa mambo mengine, kuongea sauti yetu, kusema mind yetu kutoka ndani ya chama ya ODM. Kwa watu wote, hao watu wote, hakuna mtu yote familia ya Raila Odinga. Winnie anaweza kuwa na weakness yake, lakini hakuna mtu yote Raila Odinga hajagusa maisha yake. Hakuna. Kwa hiyo group yote, hakuna mtu Raila Odinga hajagusa maisha yake. Unaona? Mimi naongea kwa sababu kama si Raila Odinga kama si msichana wake Rosie na kuleta karibu na familia yake, hao watu wananipenda ama wananiongelesha, waniongelesha kwa sababu wananipenda. Wananipenda kwa sababu ile upendo ambao walikuwa na Raila Odinga, that's why wakiniona wengine wanaona kama wameona Raila, wanaona huyu alikuwa diehard wa Raila, hiyo tu. Lakini mimi nataka kuambia iko wale Raila Odinga amefanya wamekuwa MP mara 5, 15 mpaka wakasahau. In Luo Nyanza iko vijana pia wanaweza ongoza, walikuja wakakuwa na kiburi, wakaona hakuna mtu anaweza ongoza hiyo Nyanza kama si hao. Iko wale tangu mimi ni wakuwe shule mpaka leo, vile Ruto alikuwa anasema wakati mwingine, iko watu wengine alisoma mpaka jina yao kwa kitabu. Mpaka leo hao ndio ma MP, governors, sijui nini nini, wanageuka tu kwa uongozi. Ambayo na think this time round hizo vitu zitabadilika. Lakini mimi nasema mnaweza dharau kila kitu, mnaweza ongea kila kitu, mnaweza fanya kila kitu, but mimi naomba tu simkuwe na heshima tu kwa.
Kwa family ambayo mtu asawahi gusa life yenyu. Unaona? Hizo vitu zinafanyika. Hata mimi mama yangu wakati alikufa alifanyiwa mambo mingi, alifrustratiwa. In fact wale wamesaidia ndio wanakuja kukuchorea. Lakini mimi naomba tu, tuna support Dr. Oburu Odinga, tuna support two term, but mimi naomba Dr. Oburu Odinga usikubali kusikiza watu. Enda kwa simeji yako, enda kwa watoto wako wakina Winnie, kaa nao chini. Au kwa nini wasipewe nafasi kama wakina Boyd Were wamewekwa mbunge, Wangani walipewa sijui nini? Kwa nini Winnie msimuite tu akue huko juu ili represent, anaweza jua nini interest ya familia yao na interest ya supporters wengine wa Raila Odinga? Kwa nini asiwekwe tu hapo juu? Hiyo ndo nauliza. Kwa nini msimpee nafasi? Kwa nini kifika kwake mnasema yeye ni mdogo, hajaolewa, hajaoa, sijui nini nini, akwende sijui nini nini, ako na kiburi? Nani hana kiburi dunia hii? Nani hana kiburi? So mimi sina shida, lakini mimi naomba Simba Arati, wewe unajua baba alikutoa kutoka kwa miwa kuuza sukuma, ukakuja ukakuwa mbunge Dagoretti mpaka ya mwisho. Nakumbuka Ruto Uhuru alikuwa anaibia Elachi. Baba alitoka akakuja kwako usiku na waka make sure wamekutangaza MP. Sasa wewe ni governor huko Kisii. Ali Hassan Joho, nakumbuka ukiletwa by election ya Anania Maboza. By election ya Anania Maboza ilikuwa noma. Wale walikuwa na kuongelea hiyo wakati juu kuwa unajua kuongea ni akina Taid Ali Taib, wakina nani, wakina Ramadhan Kajembe ndio walikuwa wanakusaidia wewe kuongea, kina Najib Balala ndio walikuwa wanasaidia wewe kuongea. Leo msisahau hiyo. Nikirudi mama yangu Gladys Wanga, unajua mali baba amekutoa na mama. Mimi nakumbuka iko siku nilikuwa nakataa eli nisikusupport. Mama aliniita kwa ilikuwa ni birthday ya baba. Na ilikuwa hiyo siku nimekuingilia wewe na Elachi na Gedi, Fatuma Gedi. Ule alikuwa si women rep ya Isiolo ama wapi, juu ya choo zingine hapa Uhuru Park. Nikienda birthday, mama akaniita, akaniambia kutoka leo Heshimu Wanga ndio next governor Homa Bay County, 2.5 year to election, 2.5 year. Nikaenda kuambia Kidero pale kwake hapa Westland ya kwamba nimejua ya kwamba Wanga anaenda kuwa governor. Akasema uongo, yeye ni rafiki Oburu, wanacheza na Oburu Golf, atakuwa governor. Wanga leo ni governor wa county ya Homa Bay ambaye anafanya kazi mzuri. So nikirudi mtu kama nani, mtu kama watu wengi hapo kwa hiyo squad, Osotsi, Sifuna wametolewa kutoka nyumbani, simamishwa, wekwa secretary general, leo ni senator. So mimi naomba iko watu mama amepea ticket direct, iko wale mama alikuwa anaongea na hao direct. Leo mtoto wake anatusiwa, anadharuliwa, juu bwana yake ndiye amemaliza miezi 3. Mnafanya hii kitu jamani. Kama mama Ngina hapa ndiye atusiwe hivyo na Wakikuyu. Leo mpaka mtu anasimama anasema yeye ameletwa na ng'ombe. Anaweza rudi huko mali ametolewa na ng'ombe. Hiyo mtu anaambia amenipin Mama Ida Odinga. So mimi Gaucho sijakuwa MP, sijakuwa senator, sijakuwa ni kitu yote. But naona hiyo family iko mali wamenisupport. Huyu Raila Odinga ambaye sasa hivi tunapiga watoto wake, tunasukuma watoto wake hivi. Kwa Luo Nyanza, Wajaluo wote hao MPs na nini? Mniambie nani asafanya vitu Raila Odinga amefanya? After election ya 1997, ni 1998 Raila aliungana na Moi tukapata Kisumu City. Akakuja 2002 wakaungana na Mwai Kibaki akaleta Kisumu International Airport. Hiyo 2002 akisema Kibaki tosha. In 2007 serikali ya Barwabar nusu mkate, Raila akaleta mabarabara na akaleta new constitution ambayo tuko na katiba mpya 210 na tukapata counties leo na tukapata mabarabara. Every move ya Raila Odinga tulikuwa na succeed. Tukakuja Raila Odinga huyu Huyu Raila Odinga ambayo sasa hii watu wanavuruga watoto wake na tunasema wao wametuzoea, famili moja iwezi ongoza mara moja, famili moja ametuchokeza. Si mfikirie tu muone zile vitu pia wametufanyia. Jamani.
Tatizo wote tu ni pesa nikuletee change.
Eh? Jamani. Si muone tu mali pia ametutoa. Hii famili imetutoa. Kama Raila Odinga angekuwa mtu anajipenda, Winnie angekuwa MP kitambo sana Lang'ata ama Kibra ama area fulani. Kama Raila Odinga angekuwa mtu amejipenda, Raila angesaweka junior MP ama governor mali fulani, na alikuwa anawakataza. Juu uniambie Raila Odinga angeleta Winnie hata women rep Nairobi, nani angekosa kuchagua Winnie? Nani angekosa kuchagua Winnie? Raila Odinga angetaka ya kwamba Winnie aende kukua women rep Siaya ama governor Siaya, nani angekosa kumchagua? Nani angekosa kumchagua? Ha? Mimi nakumbuka baba alikuwa anasema ya kwamba Oburu akimuona ni kama Oginga. In 2013 watu wakienda by election ya governor wa Siaya, watu wa Siaya walikataa Oburu mpaka baba akakuja akachukua ticket akapea Rasanga. After Rasanga, I think mtu alishinda ni Oduol. After Rasanga akakuja akachukua Oburu akapeleka Yala. Akapeleka Oburu Yala. Kutoa Oburu Yala akakuja akaongea na watu wa Siaya akamwambia huyu mtu, huyu ndugu yangu nikimuona parliament ama senate naona mmenipea Oginga, naona Oginga. So munipee nafasi ya kuwa senator. Watu wa Siaya wakamchagua akakuwa senator. Akakuja akakuwa tena senator leo. So my friend, kila mtu aone kitu mali au watu wasaa wasaidia. Wanaweza kuwa na weakness yao ya binadamu, lakini kila mtu afikirie mali ya family samsaidia. So mimi ningeomba tu tusupportini Oburu Odinga party leader. Hakuna mtu yote anaweza shinda Oburu Odinga mambo ya delegates na nini na NDC. Lakini mimi Gaucho siwezi kubali na siwezi enda njia ya kuonekana ya kwamba nadharau familia ya Raila ama nataka kubishana na familia ya Raila. Kwa sababu na hata kama sikupata kitu nilikuwa nataka, lakini nimepewa jina, nimepata jina, naweza kuwa nini. Unajua watu wengi hii hufanyika kwa life. Mtu saa zile uko hai wanajifanya wanakupenda, wanafanya nini juu wanapata kitu kutoka kwako. Ukikufa hata kwa familia zetu watu wanakudharau, mimi nakumbuka wale walikuwa wanakula kwetu after mamangu kukufa, alikuwa anafanyiwa madharau, anatusiwa nini nini, yes. Unaona? So mimi naomba tu please, wale wana fund Mama Ida tusiwe, wale wana fund Winnie tusiwe. Please. Mimi sina shida Sifuna, mimi Sifuna simpendi juu alifanya nika lose election. Ndugu yangu Babu niko na yeye na shida personal, yeye mwenyewe anajua mali nilikosea, nilikuwa loyal kwake baya sana, iko mali nilikosea. But Mama Ida Odinga mimi amekuwa mama wetu muda mrefu, amekuwa mama ya watu wengi, amekuwa na watu wengi. Ukikuwa naye anakuadvise leo ni nini imefanyika, tunaweza pea watu pesa, tutumane 200,000, 400,000, 1,000,000, eti Mama Ida atusiwe na dharuliwe, eti Winnie atusiwe na dharuliwe. Jamani, situkumbuke baba yake vile amesacrifice juu ya nchi hii, situkumbuke familia yake vile hata Winnie Mandela alifanya maajabu, lakini wana South Africa waliheshimu Winnie Mandela kuliko hata Mandela mwenyewe. Unaona? So mimi naomba tu mimi nyinyi ni viongozi wetu na waheshimu, na kama hiyo itafanya ya kwamba mninyime ticket ama muone ni kama mimi ni sawa tu, but to respect family ya Raila Odinga. Raila amepigania nchi, Raila amekufa akipigania nchi, Raila ameinua watu wengi, Raila amesacrifice watu wengi, amesacrifice life yake kwa sababu ya watu wengi sana. Unaona? So mimi nasema na naomba vita isikuwe sio mzuri. Naomba Oburu roundabout ya hii vita yote, mtatamaliza hii vita ni wewe ukae na simeji wako ambayo ni mama yetu Minpin, na ukae na mtoto wako Winnie na Junior, muangalie kama mtampea nafasi huko juu, kwa sababu mumekwanga mtu akianguka mnampea nafasi, mtu akiuliwa ama akikufa mnachukua mtoto wake mnapea kiti, mtu akikufa kama hajamaliza tamu yake mnachukua mtoto wake ama dada yake mnapea kiti. Kwa nini wa Raila mtaki kupea? Mnamweka tu vikwazo. Kwa nini? Na baba yake ndiye alianza hii chama, baba yake ndiye amefanya wengine wajulikane. So mimi sina mengi, ni hiyo tu ndio naomba ya kwamba tusikuwe na malumbano yenye haina kitu, tunaanza solve haraka, msolve haraka ili chama iende pamoja haraka. Hii mambo ya wengine kutake side na kutusiana haitasaidia. Wengine watatumika ili wafanye hivyo.
Chama ipasuke. Mimi Gaucho sitaki chama ya Raila Odinga ipasuke, nataka chama ya Raila Odinga iende mbele. Na mimi ningeomba viongozi wetu wa Luo Nyanza, wao wabunge wa ODM Nyanza, Western Coast, especially Wajaluo, please neuru mbele, neuru mbele ka kutang to wabiro neno mudho. Neuru mbele jodalawa, neuru mbele. An aonge wach, Nyasaye orit Oburu Odinga, orit Raila Odinga family, obed kodgi. To gima akwayo ni kwe mwadwaro e chama, wabedu gimoro achiel mondo wamove kaka gimoro achiel. Tukienda hivi tutapasua hii chama kwa sababu kitu tungesolve. Mimi naomba tu Oburu na bleed na wewe na kupigia magoti chini. Elijah Jaoko, please ongea na baba yako, muongee na dada yenyu, mukae chini musolve hii story. Sisi bado tunapenda familia ya Odinga, tunaheshimu familia ya Odinga na Wajaluo wengi na supporters wa Odinga wako hapo. Nyinyi mtapasua hii kitu mkifikiri mnafurahisha watu. Asanteni na Mungu awabariki chama ya ODM isimame nayo. Mimi hiyo ni maoni yangu kama Gaucho. Asante na Mungu awabariki.